Kama ukipenda mtu then yeye hakupendi venye wewe unampenda.
So
Tena trust issues. Wengine hawatrustiani.
So kumaanisha unaweza kumpenda mtu lakini yeye hakupendi back huenda venye ulikuwa unatarajia, alafu kukosa pia kukuwa na trust. Oh, how much should someone trust partner wake? Anafaa kumtrust kwa kiwango gani?
Sijui, lakini mkikaa pamoja unaweza jua venye utamtrust.
So mkiwa pamoja utajua how much will you trust him or her. Na wewe una date?
Yes.
So kwa mfano tutoe tu kwa mfano niseme, kwa umesema huenda okay, utatrust mtu kama mmeshakaa mmemjua. Wewe chali wako unaweza kumtrust kwa percentage gani? Mtu akikuuliza sahi ati umemtrust, unaweza kumtrust kwa percentage gani?
Namtrust niseme tu 85 hapo 90.
Around 85 90. Kumaanisha kama ni 85, niseme kuna ka 15 nyingine inabaki hapo nje, si ndio? Kama ni 90 kuna ka 10 nyingine. Kuna venye huenda inaweza kuwa unamshuku ili uwache hii ka 10 ka 15 usimpatie 100, ama mbona unaona tu umpatie tu ka 85 ka 90?
Juu tuko mbali. Niko huku Maseno, yeye ako Nairobi, saa distance. So sijui kitu anafanya huko na pia yeye hajui kitu nafanya huku.
So kumaanisha ndio maana kumtrust nao umemtrust, lakini haiwezi kuwa 100% because huenda huwezi kujua chenye anafanya huko ukiwa huku, yeye pia hawezi kujua chenye unafanya. Mlianza kudate na yeye lini?
On 20th June 2021.
Yani bado mmeshika mpaka exact date. Kwani mliandika chini pahali? Mbona mpaka leo umeshika date?
Because hiyo ndio siku tulimake officially.
Oh. So up to now huenda kuna mahusiano mengine yanakuwa watu wanaanza kupendana, alafu by bad luck ama good luck inafika pahali unajikuta tu maybe huenda wameachana bila kuelewa sababu. Wewe kwa upande wako nini unaona at least imeweza ku ensure that hii relationship yenu at least imemove? Because unajua kutoka huko umesema June ama July?
June.
Kutoka June mpaka sahii tufike January, there is some good months you've been together. Na wengine huenda wanaanza baada ya wiki 2 ama wiki moja wanaachana. Nini unaweza dhani ime ensure that at least hii relationship yenu kuna venye imesonga mpaka sahii penye mmefika?
Trust.
So ni trust ndio cha muhimu because unamtrust hata kama yuko mbali, wewe pia uko mbali, hiyo trust mmeweka ndio at least imewasaidia kufika hapa mlipo kwa sasa.
Yes.
Okay. So kusema umesema because kuna venye hiyo distance relationship inaweza kuweka trust at least isikuwe 100%.
Hmm?
Distance relationship venye umesema uko huku, yeye ako huko Nairobi, kuna venye pia inaweza kuweka mahusiano yasiwe na 100% trust.
Yes.
Na kama umeamua tu ujifanye tu ati unataka tu kumtrust, ujifanye tu ati kila kitu anafanya huko ni kitu loyal, kila kitu iko sawa, will it be bad?
No. Itakuwa mbaya.
Itakuwa sawa. Okay, so cha muhimu, the biggest thing umeongelea kwa mahusiano ni kwamba cha muhimu ni watu kukuwa na trust. So it means hata kama huenda mtu anaweza kukumbwa na changamoto za hapa na pale, cha muhimu yenye anafaa kujua ni kukuwa na trust kwa mahusiano yao.
Yes.
Okay, sawa sawa, tumeelewa. At least tumepata kujifunza. Huenda mtu anaweza kuwa hapo nyumbani na hajui huenda kwa nini baadhi za mahusiano zimekuwa zikitapakaa ama zimekuwa zikiharibika hapa na pale, lakini bila shaka umeweza kusikia mawili matatu ya kwamba jambo muhimu kila siku zote ni kwamba katika mahusiano lazima watu wakuwe na imani. Sijui inaitwa imani, kuamini, kwa kuaminiana.
Lazima watu wa trust. Usipomtrust mtu, yeye pia atakutrust. Lakini cha muhimu, what pushes most of relationships are watu kutrustiana. Oh,